Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Kilimo kuangalia kwa uwanda mpana suala la uanzishwaji wa mnada wa zao la chai hapa nchini ili kuwapunguzia gharama za uendeshaji wakulima na wadau wa zao hilo. Kutoka Njombe, Alphonse Mchucha anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati wa mkutano wa wadau wa tasnia ya zao la chai nchini, mkutano uliolenga kutafuta majawabu sahihi juu ya changamoto zinazowakabili wakulima na wawekezaji wa zao hilo.
Wataalamu mpo wa kupanga, kuplani mfumo wa minada. Hiyo minada hiyo kweli ina jambo gani kubwa? So nasema tu chai ya aina fulani iko hapo tani kadhaa, ya aina fulani iko hapo tani kadhaa, bei ni hizi, kila mmoja anakwenda anachukua. Mwingine yuko Ulaya anabidi kielektroniki. Tumeshatambulisha mfumo wa elektroniki Tanzania. Tumeunda miundombinu wezeshi, kila maamuzi yetu tunayofanya inawezekana.
Kufuatia umuhimu wa uanzishaji wa mnada hapa nchini, kwa upande wake Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda hapa ameelezea mpango mkakati wa wizara yake.
Lakini tumeweka mkakati mmoja ambao tunatarajia utatusaidia kuongeza bei ya chai. Mpaka sasa hivi hapa nchini hakuna mnada wa kuuza chai. Tunavusha nje ya mpaka nchi jirani kwa ajili ya kuuza chai.
Utaratibu wa kuwalipa wakulima kwa shinikizo baada ya uongozi wa mkoa ama wizara kutoa maelekezo haukubaliki. Ni lazima wamiliki wa viwanda waheshimu kanuni za biashara, vinginevyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutashughulika nao.
Katika kuhakikisha wakulima na wadau wa zao la chai nchini wanapata tija, Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa mkoani hapa, anazungumzia umuhimu wa serikali kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja.
Tu changamoto ambayo naiona kwamba kilimo kinakwenda sambamba na miundombinu ya barabara, kwa sababu kilimo hakiko mijini, kilimo kiko mashambani. Sasa serikali iweze kuangalia pia zile wizara zinazohusika, wizara mtambuka.
Nao baadhi ya wakulima wa zao la chai waliohudhuria mkutano huo wamejitokeza na kupaza sauti zao juu ya changamoto zinazowakabili licha ya jitihada za serikali ya kuliingiza zao hilo katika orodha ya mazao ya kimkakati tangu mwaka 2016.
Watu wa viwanda wanatuambia soko ni baya, wanatupa kwa bei ndogo, lakini kwa sasa hivi wanaposema soko litakuwa hapa hapa nchini kwetu, kwa kweli limenifurahisha sana.
Kutofikia malengo na kilimo chenye tija. Nikiripoti kutoka katika ziara hii ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mkoani Njombe, ni mimi Alphonse Mchucha wa ITV.